بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, Aisaru Shuruhu ala Haiyati Abi Daud. Na leo tunaangalia katika darsa ya nne, yani katika beiti yake ya nne aliyozungumza, anasema: wala taqul quranu khalqan qara'atuhu qira'atuhu, wala usije ukasema kwamba Qur'an ni kiumbe, yani qara'atuhu, yani kisomo chake, yani tilawa ile lafudhi zake kwamba ni makhluq, lafudhi za Qur'an ile au kile kisomo nachokisoma ni makhluq, usije ukasema hivyo. Fa inna kalama Allahi bilafdhin yudhah, kwani maneno ya Allah kwa matamko hasa inawekwa wazi kabisa kama ni maneno yake Allah tabaraka taala. Kwa hiyo wala taqul alquranu khalqan qara'atuhu, usiseme kwamba Qur'ani hii ni kiumbe hiki, haya hizi lafzi zinazosoma ni kiumbe. Fa inna kalama Allahi, kwani maneno ya Allah bilafdhin yudhahu, kwa matamko kabisa inawekwa wazi. Usije ukasema kiumbe, usije ukasema kiumbe hichi, yani hichi kisomo nachokisoma hizi lafudhi zake ni kiumbe, usije ukasema hivyo. Hey, yudhahu almaana, yani bilafdhi alqur'ani kalamu llahi lafdhuhu wa maanihi, yani maana yake matamko yake na maana zake yote ni maneno ya Allah, sio kiumbe. Unatakiwa useme wazi hivyo. Yani wala taqul, na usiseme, anakwambia usiseme alquranu khalqan qara'atuhu, usiseme kwamba Qur'ani ni kiumbe, khalqa ay makhluqu. Yani usije ukasema lafdhi, yani matamko yangu mimi kusoma Qur'ani hii makhluq, usije ukasema hivyo. Fa inna kalama Allahi bilafdhin, kwani maneno ya Allah kwa matamko, yudhahu, na kwa maana yake yenyewe iko wazi, maana maana yake iko wazi vile vile ni maneno ya Allah. Maana yake kalamu yake, yani lafudhi yake na maana yake yote ni kalamu Allahi, ni maneno ya Allah. Na anasema katika sharh, anasema yuhadhiru almuallif, anahadharisha mtunzi wa kitabu huyo sharih, anasema hivyo wale wanaosherehesha kitabu hiki, anasema yuwadhih yuhadhir almuallif, anahadharisha muallif min qawli almu'tala, kutokana na kauli ya mu'tala. Yani ukasema lafdhi bilqur'an makhluqu, ukasema tamko, yani lafdhi zangu kusoma Qur'an ni kiumbe, maana na bado utakuwa unakusudia Qur'an ni kiumbe hapo. Kwa maana hiyo kwamba matamko na matamko kusoma Qur'an lafdhi yangu hiki ni kiumbe. Wa muraduhum, na matamko yao, atawassulu ila qawli bi khalqi alqur'ani, makusudi yao kufikia kwamba katika kauli ile kwamba Qur'an ni kiumbe. Yani kusema lafdhi bilqur'ani makhluqu, maana makusudi yao kufikia kwamba Qur'ani yenyewe ni kiumbe, kwa sababu lafdhi zangu kwa kuisomea Qur'an ni kiumbe, maana yake ile Qur'an nayoisoma kile ni kiumbe, ndio makusudi yao kufikia huko. Muradu makusudio yao wao, muradi wao atawassulu ila alqawli, kufikia katika kauli ile inayosema bi khalqi alqur'ani, kwamba Qur'an ni kiumbe. Fa hadha alqawlu wama ashbahu, basi kauli kama hii na inayofanana haya, yuhtamalu ahadu ma'naini, inabebewa katika maana mbili. Alawwalu, ya mwanzo, anna almalfudhu bihi makhluqu, kwamba kile kinachotamkwa ni kiumbe, wa huwa alquran, na ni Qur'ani. Wa hadha madhhabu Jahmi, na haya ndio madhehebu ya Jahamia, na Jahamia madhehebu yao hayo. Kwa hiyo ukiwa mtu una itikadi hiyo, basi wewe ujue ni katika Jahamii, unakwenda nao pamoja. Athani, kauli ya pili, anna lafdha ay sautu dhatuhu, yani sauti dhati ya sauti yenye makhluqu ni kiumbe. Wa hadha sahihu fa inna kalamu sautu, na haya anasema ni sahihi, kwani haya maneno ni sauti. Kalamu wa sautu makhluqu.
Sauti al-makhluq ni makhluq, wanasema kwani kalamu wa sautu al-makhluq makhluq, yani maneno na sauti ya yule kiumbe ni kiumbe, lakini sio Qur'an. Lakini wao wanapotamka hivyo wanakusudia ni Qur'ani. Lakini kama wanakusudia kwamba kauli ya pili wanakusudia ai sautu dhatihi, yani sauti yenyewe sasa ile inayosoma Qur'ani, kama sauti inayotoka mfano yangu inatoka hii makhluq, wa hadha sahihi, ni kiumbe, basi ni sahihi. Fa inna kalamu wa sauti, kwani maneno haya na sauti ambayo inatoka haya al-makhluq ya kiumbe ni makhluq, ni kiumbe vile vile. Lakini kile anachokisoma kama ni Qur'ani si kiumbe, na ndio kusudio lao wanaposema hivi hawa. Lakini kwa maana ya pili hii iko sahihi, lakini wao maana yao wanakusudia mwanzo kina Jahmi ile kwamba wao wanakusudia kwamba kile unachokisoma ni kiumbe, yani ile Qur'ani yenyewe ni kiumbe, na makusudio yao. Wa ahlul bid'ah, na watu wa bid'ah, idha khafu ja'u bilafdhi almujmala, wanapoogopa basi huja na maneno ya mujmala. Huja na maneno kama hayo, manake ya pamoja pamoja, kama hivyo wanaweza wakasema lafdhi bilqur'ani makhluq. Wanakuja maneno kama hayo kuonesha yani lafdhi yangu kwa kusoma Qur'ani makhluq, maana makusudia kwamba Qur'ani naisoma ni makhluq wanakusudia, lakini wanakuja maneno kama haya ambayo mujmal. Wadhālika lamma a'azza Allahu ahlu sunna, zama alipowatukuza Allah ahlu sunna, wa adhalla almu'tala, na akawadhalilisha hawa mu'tala, yani hawa wanaokataa dalili zilizokuja za wazi, yani Qur'ani inakuja ya wazi, wasionaikataa kwa sababu akili zao tu, ile maana iliyokuwepo katika ile Qur'ani ya dhahiri au hadithi ya dhahiri wao hawaitaki. Hawaitaki maana ile, basi wanazikataa hizi maana zilizokuja ni mu'atala. Basi Allah kawafedhehesha hawa. Lajau ila alkalimati almujmala, basi wamerejea wameelekea katika maneno ya mujmala. Fayajibu alaihi an tufassara tustafsir, yana basi pana wajibu kwa maneno kama haya yafasiriwe, yabainishwe, an maksudihi, maksudi yao nini kusema hivyo, kabla alhukmi, kabla ya kuyahukumia kwamba haya maana hii. Wakun minhum ala hadhari, na kuwa kwa watu kama hao na tahadhari, kwa sababu maneno yao wanasema inna lafdhi bilqur'ani makhluq, kwa lafdhi yangu hii kusoma Qur'an ni kiumbe. Panataka pabainishwe, wanakusudia maana yake kwamba hii sauti yenyewe na haya maneno, au wanakusudia kile kinachosomwa chenyewe ndo kiumbe. Kama wanakusudia kile kinachosomwa chenyewe, bala yake wanakusudia Qur'an ndio kiumbe, na hadha khilafu Qur'an ghairu makhluq. Qur'an ni kalamu Rahman, ni maneno yake Allah mwingi wa rehema. Kwa hiyo nataka mtu atahadhari na watu kama hawa na maneno yao ya mpaka yabainike, yajulikane wanakusudia nini. Usije ukachukua maneno yake maneno yao mujmal ukaona watu wako sahihi. Hapana. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema Imam Shafi'i Allah amrehemu, man qala lafdhi bil Qur'ani makhluq fa huwa jahmi, yule atakayesema kwamba lafdhi zangu hizi kwa kuisoma Qur'an ni kiumbe, basi huyu ni jahmi. Angalia Al-Kalai 599, kitabu Al-Kalai katika kurasa 599. Waqala Allah ta'ala, na amesema Allah ta'ala, wala talbisu al-haqqa bil batili wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun, na wala msiivishe haki kwa batil na mkaificha haki na nyinyi mnajua. Yani haki ukaificha batili mpaka mtu akaona ili batili ilikuwa ni haki, msije mkafanya hivyo na nyinyi mnajua, na mkaificha haki na kwa hali mnajua kwamba haki iko hivi. Wa hadhihi simatu ahli al-batil, hii ndio alama kabisa ya watu wa batili, kazi yao hii umuman wote watu wa batili alama yao hii, wao huivisha haki ili batili wakaifanya kama haki, ili wewe kuzanishia kwamba anachokisema ni cha haki. Ndio alama ya watu wa batili walivyo hivyo. Kwa hiyo unajua tahadhari, ndio akasema wala taqul alquranu khalqan qara'tuhu, usije ukasema Qur'ani ili ninachokisoma hichi ni kiumbe. Fa inna kalama Allahi bilafdhin yudhah, kwani kana maneno ya Allah kwa matamko yake na maana yake yote ni maneno ya Allah, inawekwa wazi kwamba ni maneno ya Allah, yani kwa matamko na maana yake inawekwa wazi kwamba haya ni maneno ya Allah. Kwa hiyo usije ukachukua maneno ya Jahmiya haya ya mujmal, wanasema lafdhi bil Qur'an makhluq, ukaona kwamba maana yake nyingi. Wakusudie wao wanakusudia maana gani? Inawezekana wao wanakusudia maana yake kwamba hii Qur'an naisoma ni Ni kiumbe, na hili ni kosa, ni khilaf wa majaa fi alqur'ani wa sunna, ni kinyume na yale ambayo kuja katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu Qur'an ni kalamu Allah, na hilo kalithibitisha mwenyewe Allah tabaraka taala kama ni kalamu yake alipomwambia mtume wake, wa in ahadu minal mushrikina istajaraka fajirhu hatta yasmaa kalam Allah, na yeyote katika washirikina anapotaka wewe, atapokutaka ulinzi wewe au karibu na wewe umlinde, basi mlinde mpaka asikie maneno ya Allah. Na maneno ya Allah naambiwa na alikuwa nayo mtume nani? Maneno gani? Si Qur'ani. Qur'an ndio maneno ya Allah alikuwa nayo, ili asikie Qur'ani apate kuadhihikiwa, akajua haki iko wapi. Haya mambo yako wazi na katika Qur'ani. Darsa yetu inshallah leo itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho bado katika haia yake. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.